Hatimaye katika sakata linaloendelea vita nchini Urusi, Papa Francis atangaza siku mbili za kufunga kuiombea Ukraine. Kufuatia kile kinachoendelea baina ya Urusi na Ukraine, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema hatari ya vita imesababisha maumivu makali moyoni mwake. Ametoa wito wa watu wote kutumia siku mbili ambazo zitakuwa za kufunga na kuiombea nchi ya Ukraine. Ripoti zinaonyesha tayari Russia imeanza kuishambulia Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema watashinda vita hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Italia kufuatia kile kinachoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema hatari ya vita imesababisha maumivu makali moyoni mwake. Tukibaki katika kauli hiyo ya Papa Francis, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema yoyote atakayeingilia mzozo wa Ukraine atapata pigo la kihistoria. Baada ya kutangaza mashambulizi dhidi ya Ukraine, rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kwa mataifa magharibi kuingilia kinachoendelea baina yake na nchi ya Ukraine. Mara baada ya mlipuko kuripotiwa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, Putin amenukuliwa akisema kwa yoyote atakayeingilia kutoka nje atakutana na matokeo ambayo hajayakutana nayo katika historia yake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha kikao dharura mara baada ya Urusi kuanza mashambulizi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Baada ya kutangaza mashambulizi dhidi ya Urusi, rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kwa mataifa magharibi kuingilia kinachoendelea baina yake na nchi ya Ukraine. Huku katika sakata la vita ya Ukraine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres amemtaka rais wa Urusi Vladimir Putin kurudisha wanajeshi aliyowapeleka Ukraine, akisema watu wengi wameshapoteza maisha na ni wakati wa kuipa nafasi amani. Aidha, Rais Joe Biden amesema Urusi itabeba lawama na madhara yatakayotokea katika mzozo unaoendelea, akisisitiza Marekani pamoja na washirika wake watajua cha kufanya. Ni taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres. Amemtaka rais wa Urusi Vladimir Putin kurudisha wanajeshi waliowapeleka Ukraine, akisema watu wengi wamekwisha poteza maisha na ni wakati wa kuipa nafasi amani. Nayo nchi ya Ukraine, bunge la Ukraine limepitisha azimio la nchi hiyo kuwa katika hali ya hatari kwa siku 30 kutokana na mzozo uliopo kati ya nchi hiyo na Urusi. Mamlaka nchini humo zimeruhusiwa kuzuia raia kutoka kuzurura na kuzuia mikutano ya vyama vya siasa na taasisi kwa maslahi ya taifa. Pia serikali imewalazimisha kujiunga na jeshi wanaume wote waliofikia umri wa kwenda vitani. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Bunge la Ukraine limepitisha azimio la nchi hiyo kuwa katika hali ya hatari kwa siku 30 kutokana na mzozo uliopo kati ya nchi hiyo na Urusi. Na takribani watu 60 wameripotiwa kupoteza maisha katika shambulio la bomu lililofanywa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Maafisa wanasema shambulio dhidi ya kambi ya jeshi ya Podlinski nje ya mji wa Odessa limesababisha watu wengine 7 kujeruhiwa na 19 hawajulikani walipo. Ni katika mzozo wa vita baina ya Urusi na Ukraine, takribani watu 60 wameripotiwa kupoteza maisha katika shambulio la bomu linalofanywa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Na wakiendelea katika vita hiyo ya Urusi na Ukraine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameagiza wananchi wanaume wa Ukraine wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 60 kubaki ili kulinda nchi yao. Agizo litatekelezwa na muda wa miezi mitatu. Raia wa jeshi la akiba wanaandikishwa kwa ajili ya kuilinda nchi hiyo kutokana na uvamizi wa nchi ya Urusi. Taarifa zinasema majeshi ya Urusi yameshauteka uwanja wa ndege wa jeshi la Ukraine pamoja na kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Ni taarifa za vita ya Urusi katika sakata linaloendelea kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameagiza wananchi wanaume wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 60 kubaki katika nchi hiyo ili kulinda nchi yao. Huku rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashirika ya ndege ya Uingereza yamepigwa marufuku kutua katika uwanja wa ndege wa Urusi pamoja na kupita kwenye anga la Urusi. Uamuzi huo unafuatia uamuzi wa Uingereza kupiga marufuku shirika la ndege la Urusi Aeroflot kutua nchini Uingereza. Marufuku ya Uingereza ni sehemu ya vikwazo vilivyowekwa ili kukabiliana na uvamizi wa nchini Ukraine. Taarifa kutoka nchini Urusi, mashirika ya ndege ya Uingereza yamepigwa marufuku kutua katika viwanja vya ndege vya Urusi pamoja na kupita katika anga ya Urusi.
Na tukiendelea nchini Urusi na Ukraine, vita kali kabisa inaendelea huko. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameomba washirika wa nchi za magharibi waisaidie nchi hiyo kukomesha mashambulizi ya Urusi. Amelalamika mataifa yenye nguvu kuiacha Ukraine ikijitambua wenyewe huku akitazama kwa mbali. Amesema hata vikwazo vilivyowekwa havijashawishi Rais Vladimir Putin kuacha kufanya mashambulizi. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameomba mashirika ya nchi za magharibi waisaidie nchi hiyo kukomesha mashambulizi yanayoendelea nchini humo wakipigwa na Urusi. Na katika michezo na burudani, klabu na nchi ya Poland imesema itakataa kucheza mchezo wao wa Machi 25 mwaka 2022 dhidi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Chama cha soka cha nchini Poland pia kimetoa msaada wa kuwa mwenyeji wa michezo yote ambayo Ukraine itatakiwa kuwa mwenyeji, ila itashindwa kutokana na vita inayoendelea. Ukraine itakutana na Scotland katika mchezo wake wa kufuzu kucheza kombe la dunia kabla ya kukutana na mshindi kati ya Wales au Australia. Katika vuguvugu la vita inayoendelea huko nchini Urusi akipiga Ukraine, pia chama cha soka barani Ulaya UEFA nacho kimeiondoa fainali ya mwaka 2022 ya UEFA Champions League ambayo ilikuwa iende ichezwe huko nchini Urusi, na tayari wamekwisha panga sehemu nyingine ya kwenda kucheza fainali hiyo. Urusi inaendelea na vita huku Rais Vladimir Putin akiwa asikii la mtu yoyote na kuweza kuipiga Ukraine, huku vyama mbalimbali vya soka vikiwa vinaponda kauli yake ya Vladimir Putin kuendelea kuipiga nchi ya Ukraine. Poland yakiwa jirani kabisa na Urusi na Ukraine tayari amekwisha mwalika Ukraine katika michezo yake atakayoicheza aweze kuwa anaitumia viwanja vilizoko huko nchini Poland na kutoka nchini Ukraine, kwa sababu vita bado zinaendelea huko nchini Ukraine. Poland amesema atacheza na Scotland katika michezo itayokuwa ya kufuzu kombe la dunia kabla ya kukutana na mshindi atakayemsubiri game kali kabisa itayochezwa kati ya Wales na Australia ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022 litakayochezwa huko nchini Dubai. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine katika kipindi cha michezo na habari za kila siku. Shukrani sana.